Billahi samiul alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dada zangu katika iman, tutaendelea na darasa yetu na leo hii nitazungumzia kadhalika kuhusiana na wanawake waliotajwa katika Quran, nikimwangazia mwanamke huyu Hana bint Faqudh ambaye ni mamake Mariam. Ama kwa hakika mwanamke huyu ametajwa katika Quran kama mraat Firaun, yani kama mke wa Firaun. Hakutajwa kwa jina lake halisi la Hana bint Faqudh. Kwa mujibu wa Ibn Kathir, dada zangu katika iman, Hana hakuwa yani na watoto kabla ya Mariam. Siku moja aliona ndege akilisha kifaranga wake. Alipoona hivyo, hamu ya kupata mtoto ilizidi kuwa kubwa, na hivyo akaomba dua ya dhati kwa Allah subhanahu wa ta'ala amjalie kizazi. Katika dua hiyo alitoa ahadi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwamba iwapo Allah subhanahu wa ta'ala atamjalia dhuria, yani kizazi, atamweka yani mtoto yule kama wakfu kwa ajili ya ibada yake Allah subhanahu wa ta'ala na kutunza maeneo matukufu ya Baitul Maqdis yaliyo huru na mambo yote ya kidunia. Dua zake dada zangu katika iman, Hana bint Faqudh mamake Mariam bint Imran zilikubaliwa na punde si punde akapata mimba. Quran inasimulia haya katika sura Al-Imran aya ya 33. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa idh qalat imra'atu imrana inni nadhartu laka ma fi batni muharraran fataqabbal minni innaka anta as-sami'ul alim. Nakumbukeni aliposema mke wa Imran, Hana bint Faqudh, babake Mariam, katika kumwomba Mola wake, ewe Mola wangu, nimeweka nadhiri kwako kuwa aliyoko tumboni mwangu kuwa wakfu wa kutumikia yani mambo ya dini katika yani mahali pako pa kuabudiwa. Basi ukubali haya kutoka kwangu, hakika wewe ni msikilizi mjuzi wa yote. Dada zangu katika imani. Na baada ya kumzaa Hana bin Faqudh mamake Mariam, baada ya kumzaa yani Mariam, alisema kama ilivyosimuliwa katika Quran Surat Al-Imran aya 36, falamma wada'atha qalat rabbi inni wada'tuha untha wallahu a'lamu bima wada'at walaysa adh-dhakaru kal-untha wa inni sammaytuha Maryama wa inni u'idhuha bika minash shaitani rajim. Basi alipomzaa mtoto Mariam alisema, ewe Mola wangu, nimemzaa mtoto wa kike na Mwenyezi Mungu anajua sana aliyemzaa, na mwanaume niliyefikiri kuwa nitamzaa si sawa na mwanamke niliyemzaa, na nimemwita Mariam, najikinga kwako yani kwa ajili yake na kwa kizazi chake kutokana na sheitani aliyefukuzwa. Dada zangu katika imani. Na baada ya kumzaa Mariam, Hana mamake Mariam aliamua kutimiza ahadi yake ya kumweka mtoto mchanga Mariam kwenye huduma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ibn Kathir anaielezea aya katika sura ya anaelezea haya yani katika sura ya Al-Imran aya ya 44 kuhusiana na kutimiza ahadi aliyoiweka kwa mwanawe Mariam. Anaelezea Ibn Kathir, mama yake Mariam aliondoka na Mariam akiwa amembeba na akampeleka kwa mawalii, yani kutoka katika kizazi cha Harun nduguye Nabii Musa alayhi salam. Walikuwa na jukumu la kuichunga Baitul Maqdis, yani msikiti wakati huo, kama vile walivyokuwa Kaaba huko Maka. Mama yake Mariam akamwambia, mchukueni mtoto huyu niliyeweka nadhiri, yani ahadi, kwa ajili ya kutumikia msikiti. Nimemwacha huru kwa vile ni binti yangu, kwa kuwa mwanamke mwenye hedhi asiingie msikitini, na sitamrudisha nyumbani. Wakasema, yeye ni binti wa imamu wetu Imran, kama Imran alivyokuwa akiwaongoza katika swala, aliyesimamia ibada zetu za kafara. Zakaria akasema, nipeni mimi nimlee, kwani shangazi yake ni mke wangu. Wakasema, nyoyo zetu haziwezi kuvumilia kumchukua, kwani wewe ni yani, kwani yeye ni binti wa imamu wetu. Basi wakafanya bahati nasibu kwa kalamu walizoziandika nazo, yani Taura, na Zakaria akashinda bahati nasibu na akamchukua Mariam kumlea. Dada zangu katika imani, kadhalika tutamzungumzia kadhalika miongoni mwa wanawake waliotajwa katika Qur'an ni Mariam binti Imran, mwanawe Hana. Dada zangu katika imani, Mariam binti Imran radhiallahu anha ana nafasi ya juu katika yani historia ya Uislamu. Ni mwanamke wa pekee aliyetajwa kwa jina lake katika Quran na kuna sura nzima iliyopewa jina lake, Suratu Maryam. Quran imetaja kwa uwazi kuzaliwa kwake Maryam katika sura Al-Imran aya ya 35 hadi 36, na Ibn Kathir, mmoja wa wafasiri wa Quran, amefafanua juu ya aya hizi mbili kupitia riwaya kutoka kwa wengine na kutoa maelezo kuhusu Maryam. Ama kuhusu wazazi wake, jina la baba yake lilikuwa Imran. Alikuwa huyu Imran alikuwa ni imam katika Beit al-Maqdis, yani Masjid al-Aqsa huko Jerusalem, Palestine. Beit al-Maqdis, dada zangu katika iman, wakati huo ilikuwa chini ya uangalizi wa kizazi cha Nabii Harun alayhi salam, ndugu yake Nabii Musa alayhi salam. Imran baba yake Mariam alikuwa mcha Mungu sana na aliyeheshimika sana na wale waliosimamia mambo ya kidini katika Beit al-Maqdis. Mama yake aliitwa Hana bint Faqud, yani ametajwa mara nyingi kwa jina lake katika Quran ikiwemo sura Al-Imran aya ya 42. Yani ametajwa sana huyu Mariam binti Imran, ametajwa sana katika Quran ikiwemo katika aya katika Quran sura Al-Imran aya ya 42, anasema Allah subhanahu wa ta'ala: wa idh qalat almalaikatu ya Maryamu inna Allaha astafaki wa tahharaki ala nisa'il alamin. Nakumbuka malaika waliposema, ewe Maryam, kwa hakika Mwenyezi Mungu amekuchagua na kukutakasa na kukutukuza kuliko wanawake wa ulimwengu wote. Dada zangu katika imani, Maryam alayhi salam alikuwa na uhusiano wa asili na Allah subhanahu wa ta'ala tangu utotoni. Baada ya kukomaa kwake Maryam alayhi radhiallahu anha alitembelewa na malaika ambaye alimpa bishara ya kubarikiwa na kizazi, ingawa hakuwahi kuguswa na mwanamke yoyote. Alimzaa mtume wetu Isa alayhi salam na akafa miaka michache baada ya nafsi ya Isa alayhi salam kuinuliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ametukuka miongoni mwa wanawake wote katika Uislamu kwa usafi wake, kwani daima alisimama imara na alikuwa na imani isiyo na mwisho kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Takomea hapo kwa leo na tutaendelea na darasa yetu kuhusiana na wanawake waliotajwa katika Quran.